Benki ya TIB ni benki ya kisera, ni benki ya serikali.
Tanzania, kama kawaida yetu tunakwambia kwamba kwea kidigitali, kila unachofanya fanya kidigitali.
Tunatoa mikopo kwenye maeneo yafuatayo. Tunatoa mikopo kwenye huduma, kwenye nishati, tunatoa mikopo kwenye madini, kwenye miundombinu, lakini pia tunatoa mikopo kwenye kilimo.
Unapopokea jumbe yoyote inayohusu masuala ya utapeli, hakikisha uhangaiki nao, bali unachukua ile namba ambayo imekupigia au iliyokutumia ujumbe, unakwenda kwenye uwanja wa message, unaweka ile namba
Na hapa kwenye Nane Nane pamoja na mengine pia tumeleta hili dirisha la kilimo ambalo toka tulivyoanza mpaka sasa tumeshatoa mikopo inayozidi bilioni 60 kwa makampuni madogo, ya kati na makubwa yapatayo 123, kwa sababu pia tunatoa kwa mabenki yanayojihusisha au yanayowasaidia wakulima, mabenki zaidi ya 11.
iliyokupigia au iliyokutumia ujumbe, kisha unatuma kwenye namba 15040. Huyo ndio askari mtandaoni tunamuita. Kwa hiyo ukituma hiyo namba unakuwa umemaliza, umekomesha
Pia tumefika katika wilaya zipatazo 76 na mikoa 23.
utapeli mtandaoni. Wewe ambaye umesajili nambari yako ya simu
Lakini kama haitoshi, tunatoa pia mikopo kwa association au SACCOS, kwa vikundi, kwa sababu unajua lengo la serikali ni kuhakikisha hii mikopo imefika kwa watu wengi.
kwa kuhakiki au kwa kuthibitisha kwa kutumia alama yako ya kidole, hakikisha kwamba unahakiki taarifa ya usajili wa nambari zako kwa kubonyeza nyota na orodha ya nambari zilizosajiliwa kwa namba yako ya NIDA.
Kwa hiyo so far mpaka sasa tumeshawafikia SACCOS zipatazo 78. Tunavyoendesha mikopo, hasa mikopo ya kilimo, hatutoi pesa tu labda kama watu wengine na kuwaacha wakulima.
Kwa hiyo nikushauri tu Tanzania, pata elimu hii pana, elimu ambayo itakusaidia.
Tunafanya vitu viwili vikubwa sana. Cha kwanza ambacho hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane tunakifanya kwa uzuri zaidi, tunatoa ushauri.
Usikubali kumsajilia namba ya simu kwa kutumia namba yako ya NIDA mtu yoyote, hata akiwa mke wako, hakikisha unamwambia akajiandikishe katika mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA.
Benki ya Maendeleo ina wataalamu tofauti tofauti. Maafisa ugani wapo, mainjinia wajenzi wapo, wapimaji wapo.
Akipata namba yake, ndiposa atakwenda sasa kusajili namba yake ya simu na atakuwa mtumiaji mzuri wa mawasiliano.
Kwa hiyo tunatoa ushauri kwa wakulima na wafugaji ama wateja wetu. Lakini vile vile jambo la pili ambalo tunafanya kwa uzuri au with excellence, tunawatembelea wateja wetu.
Tanzania Investment Center wao wanakuambia tembelea katika banda lao upate kujifunza zaidi vizuri, upate kuitambua taasisi hiyo inahusika na nini na inashughulika na nini.
Tunatembelea kuangalia miradi yao angalau mara moja kwa robo mwaka. Tunamtembelea mkulima kuona anavyoendelea. Lakini vile vile tunapotoa mikopo, hatutoi mikopo kama pesa tu.
Pia idara ya uhamiaji, kuna wale wanaotaka kwenda ng'ambo, unafika pale wanakupa elimu pana sana kuhusu passport, kuhusu uraia na mambo kadha wa kadha.
Tunatoa sisi mikopo na kuangalia kabla tujaenda kutoa pesa zinazofuata, huwa tunaangalia mkulima amefanya nini. Na kwa sababu tunaenda na wataalamu wetu, ni rahisi kugundua kama alikuwa anajenga godown kwa mfano, kujua ili godown je limejengwa katika kiwango kinachotakiwa, hata kama amejenga kwa pesa zake mwenyewe ambazo tumempa, yani akawa na mafundi wake.
Ukienda Benki ya Maendeleo TIB, wao wanakuambia 10 kwa 30,
Lakini mafundi wetu pia au mainjinia wetu wanafika na kumshauri jinsi ambavyo anatakiwa kufanya.
wewe mteja unapata mkopo kwa gharama nafuu kabisa, kwa riba nafuu kabisa.
Vile vile katika maeneo mengine kutengeneza mahesabu, kuweka records, kutengeneza taarifa ambazo zinaweza kumsaidia yeye au na mahali pengine ambapo atahitajika.
Ukienda benki
Kama ilivyo huduma nyingine yoyote, tuna changamoto za kutosha ambazo pia tunapambana nazo. Changamoto kubwa sana hasa kwa wananchi wa Tanzania ni ile kufikiri fedha za serikali ni fedha za bure.
nakwambia watu kwea kidigitali zaidi.
Hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana nayo, na ningependa sana wananchi wafahamu. Fedha za serikali sio za bure, hata kama zinatolewa kwa riba nafuu.
Ukienda kwenye ofisi ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, mengi utayapata pale.
Fedha za serikali zinatakiwa zirudi ili ukipata wewe na mwingine pia apate. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, tunapambana nayo.
Zipo taasisi nyingi za serikali katika mabanda haya.
Changamoto ya pili ni watu kufikiri kwamba wanaweza wakalima bila kutumia wataalamu.
Ukienda RITA, NIDA,
Lakini tunasisitiza kwamba wanapolima lazima watumie wataalamu.
taasisi zote zimo ndani humu, wote kwa pamoja wanahakikisha wanakuhudumia wewe Tanzania.
Wataalamu wako hapo kwa ajili ya kuwasaidia kujua mabadiliko ya hali ya hewa, kujua viuatilifu gani watumie, pembejeo gani watumie. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia wataalamu.
Na Zanzibar Insurance.
Tunatoa riba kwa 4% kwa vyama vya ushirika na taasisi za fedha, lakini pia tunatoa riba ya 5% kwa wakulima binafsi, ili mradi awe amesajili kama kampuni na atapata mkopo kwetu. Mkopo wetu unaanzia milioni 50 mpaka bilioni 1, na ni mkopo mzuri kwa sababu una grace period, kipindi cha rehema ambacho kinafika mpaka miaka 3, na mteja wetu anapewa muda wa kulipa mkopo huu pale ambapo ameanza kutengeneza faida. Kwa hiyo inampa muda mzuri sana mteja kuweza kuwekeza, lakini pia kuweza kurudisha zile yale marejesho yake bila kuwa na usumbufu. Kwa hiyo ni product nzuri sana tulioileta hapa Nane Nane kwa ajili ya wakulima, kwa sababu serikali nia yake ni kutaka wananchi waweze kufaidika na kuweza kuendelea kutoka katika kile kilimo cha heka 1, heka 2, lakini uweze kulima heka 50, heka 100, tuweze kuwa ni tuna produce na kuajiri watu wengi zaidi katika sekta ya kilimo. Kwa kweli product yetu hapa tulivyoileta Imepata wateja wengi sana. Mpaka sasa tumepata wateja karibia 22 ambao wana nia ya kutaka kuja kuchukua mkopo. Kwa hiyo imepokelewa kwa vizuri sana na wengi wana projects na walikuwa hawajui ni wapi pa kwenda kuchukua mkopo wenye riba nafuu. Kwa hiyo hapa wamefika, wamefurahia sana na tunashukuru kwa kweli, na tayari wengine tumeshaanza kuwatumia documents mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuchukua mkopo kwetu.